Haleluya watu wa Mungu wa Tanzania wenzangu. Nitoe taarifa hii kwamba bila shaka wengi mmeiona ama mmeifuatilia klipu ambayo tumeiposti jana ama nimeiposti jana usiku tarehe 30 mwezi wa 8 huu, ambayo ni ya kijana ama mwenyekiti wa BAVICHA Chadema ambaye nadhani ni wa Arusha, anaitwa Gaspar Temba, ambaye inasemekana jana kwamba alikuwa ametekwa na watu wasiojulikana kule Arusha akiwa nadhani benki. Sasa ile ni clip ambayo nilipata mtandaoni na mitandao mingi ya kijamii ilikuwa imeipost. Sasa na mimi nikawa nimeichukua vivyo hivyo, lakini sasa taarifa iliyotoka leo, taarifa ya kina iliyotoka leo ni kwamba yule ndugu kumbe hajatekwa, ni alishikiliwa tu na hao nadhani polisi ndio walimchukua kwa njia hiyo ambayo ilisemekana kwamba ametekwa, lakini kumbe walipomchukua pale ni walimpeleka kituo cha polisi Dar es Salaam, ambapo ni kama inadaiwa kwamba anashitakiwa kwa kugushi nyaraka za nini. Sasa wakawa wamemkamata na wakampeleka Dar es Salaam. Kwa hiyo mpaka sasa ni yupo, hajatekwa, yupo kule Dar es Salaam kituo cha polisi, ambapo ni kama anakabiliwa na kesi fulani. Kwa hiyo Watanzania ama watu wa Mungu mfahamu kwamba yule ndugu kumbe hajatekwa, na nimeona kwamba nitoe taarifa lakini taarifa ambayo nimeipata sasa hivi mchana huu wa tarehe 31 hii leo mwezi wa 8 Jumapili, kwamba huyu ndugu kumbe hajatekwa, ila tu amekamatwa na kushikiliwa na jeshi la polisi kwa sababu ya makosa fulani ambayo aliyafanya. Na naomba usome nyaraka hii ambayo utakuwekea hapa juu. Usome tu sababu ni nyaraka ambayo nadhani ni wakili Mwabukusi ndiye ambaye ametoa maelezo kuhusiana na kukamatwa kwake Gaspar Temba ama mwenyekiti wa vijana BAVICHA katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Basi nashukuru sana, acha niishie hapo. Amen.